Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea huko mitandaoni ambapo Harmonize Konde Boy bwana amekuwa ni tishio. Amekuwa ni tishio kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimetokea, ambapo hii imekuwa ni kwamba kwenye upande wa Bongo Flava ni kwamba amefanikiwa na amemfunika ALIKIBA, Diamond, Rayvanny kwa upande wa album. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize amekuwa ni hodari sana kwenye upande huo. Unajua wasanii wengi sana hapa Tanzania wamekuwa sio kwamba labda hawawezi kutoa album back to back, ni kwamba kuna uoga fulani hivi wako nao, yani sometime uoga wanahofia kwenye swala zima la kuachia album kutokana na kwamba wasiwasi ni kwamba sio tu kwenye preparation au kwenye promotion, lakini pia vile vile imekuwa ni stress kidogo kwenye upande wa jinsi gani ambavyo wana expect album hizo zitapokelewa, kwa sababu kuna kuwaga na aibu. Unaweza ukatoa album alafu isifanye vizuri, inakuwa ni aibu. Lakini kwa upande wa Harmonize hii imeonekana kabisa kwamba sio tatizo kwake, kwa sababu jamaa amekuwa akirelease album daily. Ni kwamba hii sasa hivi mpaka sasa hivi ni kwamba Harmonize amekuwa ndiye msanii pekee hapa Tanzania ambaye ana album nyingi. Huyu jamaa bwana ana jumla ya album 5. Umeona eh? Na hapa Tanzania bwana hakuna, sorry, ana album 4, lakini amesema kwamba mnamo tarehe 25 mwezi huu wa 5 anataka kuachia album nyingine, which means kwamba ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba jamaa anajiamini na amewazidi wasanii wenzie ambao wapo katika status nzuri tu katika mziki huu hapa wa Bongo Flava by far, kutokana na the way ambavyo jamaa amekuwa akirelease project zake in a form of albums. Kwa sababu kama unakumbuka vizuri bwana, ni kwamba kuna wasanii wengi sana huwaga wanaahidi kutoa album alafu baadaye wanagaili. Tumeona ALIKIBA akifanya hivyo, lakini pia vile vile tumeona hata Diamond Platnumz naye pia alishaahidi kwamba atatoa album, lakini at the end of the day akatoa EP yenye nyimbo 10 ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la 4, which means kwamba kwenye upande wa album alihofia tu kutoa album ile, hatukujua sababu zilizokuwepo nyuma, lakini hajawahi kuexplain vizuri kuhusiana kwamba kwa nini hakutoa tena album kama vile ambavyo alivyokuwa amewaahidi watu, akaamua kutoa EP. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Yeah, so ni kwamba Harmonize ameonyesha ubora wake kwenye upande huo bwana wa kurelease album, na hii ni kutokana na ubora ambao yuko nao kwenye swala zima la lyrics. Yani jamaa ni mwana mashairi bora, yani ana uwezo wa kuimba kuhusiana na kitu chochote kile. Harmonize ameshawahi kuimba kuhusiana na vitu vya tofauti tofauti kabisa na wasanii wengine, yani huwaga anakuja na idea tofauti. Lakini kitu kingine ni kwamba amekuwa hazoeleki kwa sababu anaweza akatoa ngoma 10 au 12, lakini ukisikiliza katika hiyo album hausikii kama zinajirudia. Umeona bwana, Melody ni tofauti na ni melody unique ambazo hata huwezi ukazisikia, ambazo labda hujawahi hata kuzisikia kwa wasanii wengine labda kutoka Nigeria au South Africa. Yani Harmonize ana uwezo huo, akatoa nyimbo na kila nyimbo ina melody tofauti ambayo ni unique, ambayo hujawahi kuisikia popote pale. Tofauti na wasanii wengine wakiwa wanafanyaga ngoma zao, huaga mara nyingi sana huaga watu wanaanza kuwasema kwamba bwana, mbona hii nyimbo inafanana na nyimbo fulani, hii beat inafanana na beat fulani, au melody au mashairi, the way ulivyo flow humu ndani bwana, umeflow kama msanii fulani kutoka Nigeria labda au South Africa. Lakini kwa upande wa Konde hivyo ni vitu ambavyo havipogi. Umeona? Kwa hiyo ndio maana huaga ana uwezo wa kurelease album ambazo ni back to back. Unajua jamaa sasa hivi ana album 4 kama nilivyosema hapo awali, kitu ambacho hakuna msanii mwingine ambaye ameweza kufikisha album hizo kwa muda ambao yeye yuko nao kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Unaelewa kwamba Harmonize ametoka juzi tu hapa, alikuwepo WCB akaja akajitegemea, na sasa hivi tokea alivyoanza kujitegemea sasa hivi ni takriban kwenda anaelekea miaka kama 4 hivi au 5, na tayari ameshaachia album 4 na ya 5 inatoka mwezi huu, which means kwamba jamaa anaonyesha jinsi gani ambavyo ameshawaelewa mashabiki wanataka nini na ana provide kile ambacho mashabiki wanakitaka. Umeona bwana. So hapa kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na swala hilo kwamba Harmonize amekuwa ni tishio kwenye mziki huu hapa wa Bongo Flava na anaelekea kuwafunika Diamond, ALIKIBA, Rayvanny kwenye upande wa album. Ambapo wameandika kwamba bwana, kupitia kwenye moja kati ya vipindi ni kwamba kuna watangazaji wengi sana wameonekana kumpongeza Harmonize kwa kutangaza ujio wa albamu yake mpya ambayo ameipa jina la MS The Album ambayo inatarajiwa kutoka mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu hapa 2024. So inasemekana kwamba Harmonize ameisha ijua na inaonekana wazi kwamba kweli ameshaijua biashara ya mziki kidigitali na ndio maana ameamua kuwekeza kwenye upande wa album. Mpaka sasa hivi Harmonize ameachia album 4 na hii Aliyosema kwamba inatoka tarehe 25 itakuwa ni albamu yake ya 5 ambayo itamfanya kuwa msanii wa pekee kwa kizazi hiki kipya mwenye albamu nyingi zaidi hapa Tanzania. Albamu ya kwanza kabisa ya Harmonize ilikuwa inakwenda kwa jina la Afro East iliyoachiwa mnamo mwaka 2020. Albamu hii bwana iliachiwa kipindi ambapo Harmonize alivyojitoa tu WCB na kuanza kujitegemea na kuanzisha lebo yake yeye mwenyewe ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Konde Gang. Ni kwamba haikuchukua muda mrefu sana jamaa akaamua kuachia album ambapo ndio ilikuwa album hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Afro East. Umeona eh? Na album yake hii ilikuwa ni mwaka 2020, sawa eh? And then mwaka 2021 akaachia album nyingine ambayo inakwenda kwa jina la akaachia lakini mwaka 2021 akaachia Made for Us, ambapo mwaka 2022 akaachia High School, alafu na mwaka 2023 akaachia album nyingine ambayo inafahamika kwa jina la Visit Bongo. Umeona bwana? So hii ni kwamba Harmonize bwana, ukiangalia ni kwamba alikuwa anaachia album back to back tokea mwaka 2020. Umeona eh? Kwa hiyo tokea mwaka 2020 Harmonize amekuwa akiachia album kila mwaka, kitu ambacho hatujakiona kwa msanii mwingine yeyote hapa Tanzania akifanya vitu kama hivyo, kwa sababu angalia mwaka 2020 Afro East, 2021 Made for Us, 2022 High School, 2023 Visit Bongo, 2024 album nyingine hapa inaitwa MS The Album, which means kwamba ndani ya miaka mitano Harmonize atakuwa ameachia album tano kila mwaka album moja consistently mpaka leo hii. So ni kitu kizuri pia. Lakini pia vile vile biashara ya kidigitali, kadri utakavyokuwa unafanya kazi nyingi ndivyo utakavyoingiza pesa nyingi zaidi, which means kwamba Harmonize pia amefocus kwenye upande huo wa kupiga fedha mtandaoni. Tunaelewa kabisa kwamba sasa hivi bwana, wasanii hapa Tanzania hawategemei sana mambo ya show na nini. Siku hizi album zimekuwa zina market kwa sababu unaweza ukaziweka katika platform tofauti tofauti za kustream music na ukapata pesa nzuri. Kwa hiyo Harmonize pia ana target upande huo, ndio maana tunaona sasa hivi wasanii kama vile wakina Chris Brown wanaachia album ina nyimbo hata 46, 21. Umeona? Wanajua kabisa kwamba hapa hii nyimbo zinavyozidi kuwa nyingi, maana yake ndio streams zinavyozidi kuwa nyingi na mpunga unavyozidi kuwa mrefu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hivyo pia vile vile kwa mwaka 2023 Harmonize alikuwa miongoni mwa wasanii bora Tanzania kupitia albamu yake ya Visit Bongo, na inawezekana kwamba kwa mwaka huu hapa 2024 akawa kwenye orodha ya album kwenye orodha kama albamu yake itakuwa kali. Harmonize ni miongoni mwa wasanii bora kabisa kwenye kiwanda cha mziki wa Bongo Flava na ni miongoni mwa waandishi bora wa nyimbo, yani kwenye upande wa mashairi pia. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, unazungumziaje hili? Unaungana na baadhi ya waandishi wa habari walipofanya takwimu zao au unapingana nao? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.